Wakenya wengi wamebuni mbinu mbalimbali za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, watu wengi wanatumia vinywaji ambavyo vimetengenezwa kwa mkusanyiko wa viungo tofauti ili kuimarisha uwezo wa miili yao kujikinga.
Saa 4 asubuhi ndani ya kituo hiki cha kukarabatia magari katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu. Wafanyakazi wako katika mapumziko ya muda mfupi. Kila mmoja wao anaonekana kuvutiwa na kinywaji kisicho cha kawaida katika mji huu na kaunti ya Samburu kwa jumla.
Kila saa 4 ikifika tunaletewa, tunakunywa kila mtu glasi moja.
Tukaanza kuitumia tu ndo kuboost immune yetu, kuboost afya yetu, kwa sababu tunasikia corona ina dawa, lakini ukiboost immunity yako utakuta ya kwamba hata ikakushika utawezana.
Mary Njeri mwenye umri wa miaka 25 ambaye amepewa leseni baada ya kufuzu na shahada ya chuo kikuu katika taaluma ya lishe, amekuwa akijitolea kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kukula vyakula vyenye madini ya kuimarisha afya ya mwili wa binadamu. Mnamo Machi mwaka huu, Njeri alianza kutengeneza kinywaji hiki akitumia mchanganyiko wa viungo tofauti kama vile mdalasini, limau, asali na tangawizi, akiwa na nia ya kuwasaidia watu kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya ugonjwa wa korona.
Nikarudi nikakosa kazi, so nikachukua that opportunity, nikaenda kwa jamii, nikaanza kuelimisha mambo ya lishe, mambo ya chakula muhimu ambayo wanafaa kutumia, na pia nikaanza sasa kusambaza hii concoction ambayo inatuboost immunity, especially saizi tuko na janga la COVID.
Daktari mkuu anayesimamia hospitali ya rufaa ya Samburu, Dr. Robert Nato, anasema kwamba kinywaji hiki kina madini ambayo huimarisha kinga ya mwili wa binadamu dhidi ya magonjwa hatari ya homa.
Iko na madini ya vitamin C, vitamin A na pia vitamin D. Madini haya ni muhimu kwa kuongeza kinga ya mwili, na katika wakati huu wa maradhi kama korona ambayo yanaathiri dunia mzima, ni muhimu kila mtu kuwa na kinga kamili.
Hata hivyo, Dr. Nato anawashauri watu kutumia kinywaji hiki baada ya chakula, huku akisisitiza kwamba watu wenye matatizo ya vidonda tumboni hawapaswi kunywa bila matibabu na ushauri wa daktari.
Ukiwa na we ni mgonjwa wa chronic ulcers, tafadhali ni vizuri kupata maagizo juu ya matibabu kwanza na kula vizuri kabla ya kutumia hii concoction.
Njeri anasema kuwa yeye husambaza kinywaji hiki kwa zaidi ya watu 200 kila siku katika sehemu tofauti mjini Maralal.
Tuna concentrate one area na people, na wenye wanataka kusaidiwa ni wengi, si wenye tu kwa around nini within the town.
Njeri anasaidiwa kufanya kazi hii na marafiki wake wanne wa kujitolea ambao wamehimiza serikali kuwekeza katika juhudi za kuimarisha lishe bora katika kaunti ya Samburu.
So nikapata anasaidiana pia na mimi nikajiunga na yeye, tukapata tuna fit na tunaendeleza kazi pamoja.
Government wanafaa kusupport nutritionist wenye wako kwa ground.
Kinywaji hiki ambacho kinatengenezwa hapa Maralal kwa mara ya kwanza kinatumiwa na watu wengi ili kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya maradhi ya homa. Johnston Keti, runinga ya Citizen kutoka Maralal, kaunti ya Samburu.